Asubuhi ya leo Februari mosi mwaka 2019, jiji la Mwanza linapata ugeni wa madaktari 7 bingwa wa magonjwa mbalimbali kutoka nchini Cuba. Madaktari hao bingwa wameongozana na balozi wa Cuba nchini Tanzania, Profesa Lucas Domingo Polledo. Madaktari wengine wanne wako njiani kuja jijini hapa, ambapo ndani ya wiki 2 kutoka sasa watawasili.
Tokea Profesa Makubi afike na wenzake wamekuwa wakifanya mabadiliko makubwa sana kwenye uendeshaji wa hospitali yetu ya rufaa ya kanda ya Bugando. Na mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana profesa na wenzako kwa kazi kubwa mnayofanya. Tumepita kwenye mengi, lakini hatuna haja ya kurudi huko. Tunachotakiwa sasa hivi ni kuona jinsi gani tunakwenda mbele kwa ajili ya kutoa huduma za wananchi wetu. Lakini Rais Magufuli yeye mwenyewe amekuwa nyakati tofauti akielekeza jinsi ya kuifanya Bugando iwe hospitali ya kanda ya tegemeo, na nyinyi ndio mnachofanya. Kwa sisi kama mkoa tutaendelea kuwaunga mkono, lakini hili la ndugu zetu kutoka Cuba ni kubwa sana, kwa sababu ajenda yao mnaijua, haiishii tu kwenye kutoa huduma Bugando, kwa maana ya kutoa huduma za tiba, lakini kikubwa ambacho mara ya mwisho alinieleza ni kwamba wanataka vile vile wajenge uwezo wa watu wetu, kwamba wako maprofesa hapa, madaktari wana uzoefu mkubwa sana. Kwa mimi nafikiri uongozi wa Bugando tujipange na madaktari wetu wa Tanzania na manesi wetu, ili tuone, sio tunashangaa tu wanavyofanya kazi, tujifunze ili muda utakapoisha huu wa miaka miwili, labda kama kutakuwa na ongezeko au timu nyingine itakuja, tuwe na sisi kuna utaalamu tumeupata. Na mmeona, na mimi ni wasifu, mmewachukua hawa ambao wanadili na emergency na kama urology na maeneo mengine ambayo yana matatizo makubwa kwa wananchi wetu. Sisi tunategemea madaktari wetu watapata uzoefu mkubwa sana. Kuna madaktari maprofesa wana uzoefu mkubwa tu. Kwa hiyo tunategemea uzoefu, mimi kwangu uzoefu kwa watu wetu ndio la kwanza hili, ambao nafikiri uongozi wa Bugando ndio uweke nguvu zaidi. Lakini la pili, mimi ningependa hili la kuwa hosti hawa, kuwa karimu hawa ni uwakilishi wa nchi. Wengine hatutakuwepo Bugando wakati wote, mtakao kuwepo ni nyinyi. Kwa hiyo tunategemea nyinyi ndio mtakuwa mnaiwakilisha kutoa picha ya nchi. Kwa hiyo muwasaidie wanapohitaji msaada, ili wakifurahia muda wao waliokaa hapa, manake wataenda kututangaza zaidi vizuri, na tutapata madaktari wengine wengi zaidi kutoka Cuba, na tutajenga mahusiano mema zaidi kama Bugando, kama mkoa, kama nchi. Kwa hiyo sisi tunategemea nyinyi wa Bugando ndio muwe mnatuwakilisha wote sisi. Sisi tutakuwepo, tutakuja mara chache chache, lakini muda mwingi tutategemea nyinyi ndio muwe mnabeba hili jahazi.
Ni siku ambayo tulikuwa tunaitegemea siku nyingi, kwamba tulikuwa tumeshaomba kupata madaktari bingwa kutoka Cuba kwa muda tangia mwaka jana, ili waweze kutusaidia kwa muda katika kuziba maeneo ambayo tuna upungufu mkubwa wa madaktari bingwa. Lengo limekuwa ni kuboresha huduma za tiba katika maeneo ambayo tuna upungufu mkubwa, ili tuweze kuondoa kero kwa wananchi kutoka hapa mkoa wa Mwanza kusafiri kwenda Dar es Salaam au nje ya nchi kwenda kupata hizo huduma. Kwa hiyo tunachokifanya hapa ni sehemu ya kutekeleza sera ya serikali kusogeza huduma za kibingwa kwa wananchi ili wasihangaike kuzitafuta kwenda mbali au kwa gharama kubwa. Kwa hiyo hospitali ya rufaa ya kanda ya Bugando, uongozi wetu kwa kushirikiana pia na ofisi ya mkuu wa mkoa na wizara, ili swala tulikubaliana kwenda kuwa interview madaktari ambao tuliona watakuwa sahihi kuja kutusaidia kutibu wagonjwa wetu. Kwa hiyo hawa mnaowaona ambao saba wako hapa, ambao ni madaktari wa ubongo, kuna madaktari wa mambo ya masikio, pua pamoja na koo, kuna madaktari bingwa kwa ajili ya magonjwa ya njia ya mkojo, kuna madaktari bingwa kwa ajili ya wagonjwa mahututi na ambao wanahitaji huduma ya dharura, na pia kuna manesi wa kukea wagonjwa wetu ambao wamezidiwa.
Wako hapa tu, baada ya kuwa interviewed tulijiridhisha kwamba wana viwango vinavyostahili na wana uzoefu wa kutosha. Kwa hiyo tunatumaini kwamba wataweza kuhudumia wananchi kwa uzuri zaidi kama kipindi cha mpito. Ili sio suluhisho, ni kipindi cha mpito kwamba baadaye tunajenga uwezo wa kwetu kama serikali, kama hospitali, kwamba tutakuwa na madaktari bingwa wetu. Kwa hiyo hawa madaktari watakuwepo hapa kwetu kwa muda wa miaka 2 kama contract yao ya kwanza inavyosema, lakini inaweza ikaongezewa kulingana na uhitaji, lakini lengo watibu wagonjwa wetu, lakini pia wajengee uwezo madaktari wetu ambao ni vijana, baadaye tuweze kutibu hili tatizo kwa litibiwe kwa muda mrefu, yani tuwe na tiba ya muda mrefu ya upungufu wa madaktari bingwa. Kwa hiyo watatrain watu wetu, tuna chuo chetu cha Kuwazi pale, watafundisha pamoja na kutibu wagonjwa. Kwa hiyo mimi nipende sana kushukuru balozi wetu wa Cuba ambaye yuko hapa nchini Tanzania kwa kuliona hilo na kukubali ombi letu tulipompelekea mwaka jana na ka facilitate process yote ya kuajiri hawa madaktari. Lakini pia nichukue nafasi kuishukuru serikali kwa support ambayo imetoa kwa hili swala la kuwaleta hawa madaktari. Sio swala kwamba sisi Bugando tulitoka tu, ni kwamba support kubwa ya serikali ndio imefanikisha hili swala likafanyika. Mheshimiwa Waziri ametuma salamu kuweza kuja leo, Mheshimiwa wetu Waziri wa Afya Mheshimiwa Ummy Mwalimu alitegemewa angekuwepo hapa lakini hakuweza kufika kutokana na majukumu, lakini yuko pamoja na sisi na nafurahi na natambua kwamba hao wenzetu wako hapa. Kwa hiyo nipende pia kuchukua nafasi kuishukuru sana ofisi ya Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ambaye tuko naye hapa leo. Kwa kweli Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amekuwa akijitahidi sana kusapoti huduma za afya katika mkoa wetu pamoja na mambo mengine. Pale Bugando huwa anakuja kila mara, tumekuwa tukishauriana naye na tumekuwa bega kwa bega katika mambo mengi ambayo yanalenga katika kuhudumia wananchi na kuboresha huduma za afya. Kwa hiyo sisi kwa niaba actually ya mwenyekiti wa bodi alinipa salamu zake, yuko Nansio Ukerewe kule, Baba Askofu Renatus Nkwande hakuweza kuhudhuria. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, naomba upokee udhuru wake, lakini anajua kwamba yuko pamoja na wewe. Amebanwa tu na majukumu, angetakiwa awepo hapa. Anakushukuru sana na anakuomba tuendelee kushirikiana kwa karibu kati ya sisi na hospitali yetu kwa ajili ya kuhudumia wananchi. Nishukuru ofisi yote ya mkuu wa mkoa na viongozi wote wa jiji pamoja na wilaya na wengine wote tumekuwa pamoja hapa, waheshimiwa wabunge, mawaziri na madiwani ambao wako katika mkoa huu wamekuwa bega kwa bega katika kuisaidia hospitali yetu. Kwa hiyo nafasi niichukue kuwashukuru sana.
Karibu sana Mwanza.
Asante.
Karibuni sana.
Asante.
You are warmly welcome to Mwanza. Asante. Asante sana.
I am sure, Professor McKinney, I am sure that you will be happy with the collaboration.
Thank you.
I am sure, Professor Dr. Fabian, that you choose correctly in all members of the Cuban Medical Brigade. You will the first step, but we go to extend our collaboration, like I expressed in front of the Regional Commission.
You will see a lot of people from Cuba in Mwanza. Not only in the health sector. We go in education, cultural, agriculture, because was the idea of our leader, Fidel Castro, and the Father Foundation, Mwalimu Nyerere. And we want to revive his thing, and we want to work together. Thank you very much.